Huduma za uokoaji za Urusi zimepata mabaki ya ndege iliyotoweka takribani kilomita 16 kutoka eneo ilikokuwa ikienda mashariki mwa Amur. Ndege ya shirika la ndege la Angara An-24 iliyokuwa na abiria 43 na wafanyakazi 6 ilikuwa imeondoka Blagoveshchensk karibu na mpaka wa China na kutoweka kwenye rada ilipokuwa ikikaribia uwanja wa ndege wa Tynda. Gavana wa eneo la Amur Vasily Orlov amesema rasilimali zote muhimu zimetumwa kutafuta ndege hiyo. Watoto watano walikuwa miongoni mwa waliokuwamo, aliongeza. Muda mfupi baadaye, Wizara ya Dharura ya Urusi ilisema helikopta ya anga ya Urusi iliona kipande cha ndege hiyo kilichokuwa kikiwaka moto na hakuna anayedhaniwa kuwa amenusurika, ripoti zinasema. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha mabaki ya ndege hiyo ikiwaka katika misitu minene. Uchunguzi wa awali uliangalia ama hitilafu za rubani katika hali mbaya ya hewa au hitilafu ya kiufundi, kulingana na maafisa wa dharura. Ndege hiyo aina ya An-24 ilikuwa katika hatua ya mwisho ya safari kutoka Khabarovsk kusini mashariki mwa Urusi. Ndege aina ya An-24 RV iliacha njia ilipotua kwenye uwanja wa ndege wa Nizhneangarsk Julai 2019. Wahudumu wawili wa ndege hiyo waliuawa. Mnamo mwaka 2011, Angara An-24 nyingine ilianguka kwenye mto Ob huko Siberia na kuua abiria 7. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.